Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hello mpenzi mtazamaji wa Star TV, leo ni siku nyingine tena upo nami niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Bwana, leo tumekutana na vijana kutoka Methodist Church Bethsaida Section, na leo bwana wako hapa Sadi TV. Kuna ugeni mzito sana usiku huu. Kaka, habari za jioni, mnaendeleaje?
Nzuri sana. Salama.
Ya wasiokutambua kwa majina unaitwa nani?
Kwa maarufu naitwa Venus.
Venus.
Yeah.
Ya ndugu Venus, tumeona leo usiku umetutembelea kwenye ofisi yetu au tuseme kwenye studio yetu ya Sadi TV, na umesema kwamba kesho kuna jambo lako, labda watazamaji wa Sadi TV wangetamani kujua ni jambo gani.
Sawa, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ni kusema kwamba sisi ni vijana kutoka Free Methodist sekta ya 5, maarufu sana Bethsaida. Kesho kuna tukio kubwa sana, bonge la tukio ambalo tunapendelea ulimwengu wote upate kututazama. Maana tuna ibada la Injili, na ibada hilo vijana walipata maono ya kufikisha ibada hilo ulimwenguni pote kupitia live. Yaani ibada hilo litaanza mida ya saa 4 kamili hadi tutakapomaliza huko. Tunapoendelea huku na walio nje wanatufuata moja kwa moja. Hiyo ndio lengo kubwa.
Ya, unajua kwenye muda wa kumaliza hujaweka saa ni muda gani au mpaka Roho Mtakatifu atakapo amua.
Sawa, hiyo ni kweli, maana sisi binadamu tunapangilia muda wetu wa kibinadamu, lakini Mungu naye ana kwake. Na kuhusu muda wa kumalizia, Mungu mwenyewe anafahamu.
Ya, labda tuulize kwa nini nyie vijana mmeamua kufanya kitu kama hicho?
Tumeamua kufanya kitu hicho kama jinsi tumeshauriwa kutoka maandiko matakatifu kusema kwamba Injili inatakiwa ifike mahali popote ulimwenguni. Ndio maana tumepata hiyo maono ya kuweka watu attention kuhusu siku ya kesho, watufuate live.
Ya, kesho mtakuwa live kwenye channel gani?
Yeah.
Lazima watu wajue channel ili wafuatilie.
Kwa siku ya kesho tutakuwa live kwenye channel ya Nuru Kwaya Bethsaida.
Ya, ina maana mna channel yenu ambayo huwaga mnaweka nyimbo zenu, ndio mmeona mpitie hapo hapo.
Ndiyo.
Ya. Okay, kaka, habari za jioni,
Salama, tunamshukuru Mungu.
mnaendeleaje?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Ya, wasiokutambua kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Wilonja Daudi.
Ya, Wilonja Daudi, labda nikuulize na wewe swali lingine. Kwa nini mliamua kufanya hivi?
Ndiyo, tuliamua kufanya hivi kwa sababu kwa wale ambao watushiriki katika ibada zetu waweze pia kutushiriki kwa live moja kwa moja, kwa sababu kuna changamoto kubwa kwa wale ambao wanahitaji kututazama moja kwa moja, lakini wanapata shida sana, na ndio maana tukaamua kwamba tuweze kufanya live ili kwamba watu wote waweze kupata matukio yakiwemo nyimbo na kadhalika yakiwa live kwenye YouTube channel.
Ya, kama ulivyosema kwamba mmeona mfanye hivyo, kwa nini hamjafanya hivyo mwanzo wa mkutano mpaka mkaja kufanya siku ya mwisho?
Ndiyo, ni kweli hilo limetokana kwa sababu ya changamoto kwa upande wa kifedha, kwa sababu ni kitu ambacho kinaomba gharama kubwa. Tukaona kwamba tukifanya kwa siku moja ya Jumapili, kwa sababu kwa wenzetu walioko nje mara nyingi sana waga wako free siku ya Jumapili, ndio tukaona kwamba siku hiyo pia tuitumie kwa ajili ya kufanya jambo hilo.
Ya, unajua kwa hayo majira ambayo umesema kuanzia saa 3 watu watakuwa kwenye usingizi mzito. Je, una imani kwamba watawafuatilia?
Nina maana hiyo kwa sababu kupitia interview hii wakisikia watajua kipi ambacho tunakwenda kulenga, na itatokana pia na masaa ambayo tutakwenda kuambia, na najua saa 4 ya Afrika ya asubuhi najua watakuwa online tu kutufuata, japo ni usiku upande wao huko nje.
Yeah. Labda mtu angetamani kujua kwanza kichwa cha neno ili baadaye ndo aanze kuwafuatilia live.
Ndio, kichwa cha neno kwenye mkutano wetu ni kutafuta uso wa Mungu, ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Isaya 55:6-7. Ndio.
Yeah. Kati yenu kutakuwa na mwalimu au vipi?
Kati yetu unamaanisha
Atakayelisha neno sasa yupo kati yenu hapa au
hamna? Hapana.
ni mzee?
Hamna. Wapo wahusika ambao watafanya kazi hiyo, ndio.
Yeah. Na pia vijana au watazamaji wa Sadi TV wangependa kujua hasa hasa mpaka nyie mje mtangaze live nini, nyie mnahusika kama wakina nani pale kanisani?
Okay, sawa. Kwa upande wa vijana, mimi ni kiongozi wa vijana wanaoimba. Ehe, ndio.
Yes.
Yeah.
Yeah. Na ndugu Venus, na wewe?
Mimi ni kiongozi wa vijana. Yeah, kiongozi wa vijana kwenye kanisa letu la Free Methodist sekta ya 5 Bethsaida maarufu. Na tukienda tofauti na hapo tena, mimi ni kiongozi wa vijana kambi.
Aisee, hongera sana. Kumbe tunaongea na mtu mzito sana.
Ndio, kutoka shirika la ERC.
Yeah. Aisee, hongera. Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, bwana, kama unavyoona vijana wa Free Methodist wameamua kabisa kukutaarifu mapema. Pia tuko na kaka yetu hapa na yeye anaweza akatuambia mawili matatu. Kaka, habari za usiku?
Salama salama kidogo, tunashukuru Mungu.
Unaendeleaje? Ya, wasiokutambua kwa majina unaitwa nani?
Maarufu naitwa John,
Ya, unaitwa John, we ni muumini wa Free Methodist au vipi?
hivyo hivyo yani.
Okay. Ya, najua unasali Free Methodist, una wazifa gani au wewe ni nani pale kanisani?
Mimi pale ni mwimbaji, mwimbaji kabisa kamilifu.
Yeah. Unaimba sauti ya ngapi watu wajue?
Mimi ni mwimbaji na nikisema mwimbaji na maana mimi napiga tu. Ukinipa napiga tu. Hey.
Yeah, unajua hata kama ukipewa unapiga, kila mtu waga anajishikilia kwenye nafasi yake kwamba mimi naimba sauti ya kwanza, mwingine besi, sijui ya tatu, sijui nini.
Niseme tu mimi ni mwimbaji wa sauti zote kwa sababu ukinipa niseme soprano naimba, tenor naimba, alto naimba, ina maana mimi nipo vizuri kabisa katika mambo hayo.
Yeah. Labda una neno gani la kuambia watu ambao wanakufuatilia sasa hivi kwenye channel ya Sadi TV?
Mimi niombe tu watu wawe tayari kwa kupokea kile kitu ambacho kinachoenda kutokea, kwa sababu ni kitu maarufu sana, ni kitu ambacho tunataka kuelimisha watu kumjua Mungu kupitia hii hapa tunayoifanya. Tunaomba watu wawe vizuri kabisa, hata pia waipokee kwa nguvu hivi yani, vitu kama hivyo yani.
Yeah, asante sana. Bana, kama brother alivyoongea anasema kwamba anawaomba sana sana watazamaji wa Sadi TV pia Wakristo wote ulimwenguni kwamba kesho kama wewe utakuwa ujienda kanisani sawa, kaa na simu yako, ibada nzima itapita live kwenye channel ya Nuru Kwaya Bethsaida. Kwa hiyo ujiandae sana kupokea mahubiri, nyimbo za waimbaji, nyimbo za watu wote kama unavyojua nini, vitu kama hivyo. Huu wafanyeje? Wakutaarifu kwamba kesho wana jambo lao, na sio jambo lao tu, ni jambo la kanisa nzima. Ni kwamba chochote kitakachopita kanisani kitakuwa live. Kwa wewe muumini wa Free Methodist au Mkristo yoyote ulioko ulimwengu mzima, kesho kuna neno la Bwana linapita live kwenye channel ya Nuru Kwaya kutoka Bethsaida section kwenye kanisa la Free Methodist sekta ya 5. Ulikuwa nami niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Nyuma ya kamera yuko mwamba anaitwa Seld HD, pia yuko na Director M.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.